Dada wa marehemu Abdallah Kiroboto. Kwanza dada, poleni.
Shapoa.
Jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sofia Amiri Ngope au kipenda Dangope.
Wewe ni dada yake Kiroboto, ni dada yake kivipi vipi? Tunahitaji kufahamu.
Yaani dada yake kama alikuwa mimi bosi wangu. Yaani tushazoeana dada kaka.
Huu msiba wewe uliupatia wapi, ukiwa sehemu gani?
Msiba mimi nimeupata saa 10 za usiku, nililala nyumbani. Kwa sababu mimi kwenye show nilikuwa sijaenda. Aliniambia njoo lakini nikawa sijaenda. Nilivyolala kuna shehe mmoja hivi anaitwa Sheikh Shafi akanipigia simu usiku. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Leo kwenye show hujaenda? Nikamwambia sijaenda, kwani vipi? Akaniambia hapa kuna taarifa. Kiroboto amedondoka chooni jirafu. Umeelewa? Nikamwambia amedondoka jirafu? Ilikuwaje? Akaniambia akadondoka lakini hali yake sio mzuri. Huyu mtu kafa lakini usimwambie mtu. Nikamwambia eh? Akaniambia subiri kama dakika 2 nitakupigia. Kukaa kidogo akapiga tena ule shehe. Akaniambia hii taarifa iko serious lakini bado sitangaze kwa sababu hata mkewe hajui. Sasa mimi nilivyoipokea tu ile pale, yani nikawa basi sijitambui tena. Nikawa napiga kelele nalia, ndugu zangu wakaamka, nikawaelezea hilo. Mimi nikampigia shemeji yake nikamuuliza uko wapi? Akamwambia mimi niko nyumbani najiandaa kwenda kazini. Najiandaa kwenda kazini. Kwani vipi wewe nipigia usiku kwani? Nikamwambia hamna, nasikia Kiroboto anaumwa lakini usiwaambie hapo nyumbani. Akaniambia sawa. Mimi kukaa sasa mamangu akaniambiaje? Bora umwambie kikubwa ili mradi asiende huko stili. Nikamwambia sasa nimwambie hivyo inakuwaje? Nikamwambia, kumwambia ndo akarudi, ndo hivyo.
Huyo uliyemwambia ni nani yake Kiroboto?
Shemeji yake.
Shemeji yake.
Yani mke wake Kiroboto huyo dada yake.
Baada ya kumwambia yeye naye alipokeaje hiyo taarifa?
Yani akapokea kama hivyo kwa sababu ile pale kuja huku tena akawa anaogopa. Anapita tu analia akaja kwangu. Mimi ndo nikamkokota tukaja naye huku.
Baada ya kuipata hiyo taarifa, wewe kama dada yake, mkewe naye taarifa aliipata katika mazingira gani?
Yaani mkewe taarifa alivyoipata, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaogopa kumwambia. Kwa sababu ile akiambiwa kitu mstuko anazimia, yani mpaka kesho ndo anazinduka. Sasa kila mmoja anaogopa, anza wewe, anza wewe, anza wewe, anza wewe, mpaka walipokuja wakubwa tena ndo akaingia, haina jinsi, wakaamua tu kumwambia.
Kama dada, tunahitaji kufahamu kwamba Kiroboto alikuwa na maradhi yakimsumbua labda hivi mpaka kufikia kifo chake.
Hakuna, alikuwa hana malazi yoyote.
Na wewe kama dada yake, ilisemekana kwamba alienda chooni na kifo chake kilimpata huko huko chooni. Tunahitaji kufahamu tabia hii ya Kiroboto ilishawahi kumtokea labda kipindi cha nyuma ukiwa naye karibu?
Hapana, haijawahi kutokea hata siku moja. Tunasafiri sehemu nyingi tu, haijawahi kutokea hata hiyo hata siku moja.
Huenda labda kuna vitu vingine ulikuwa labda hauifahamu. Huenda labda kuna vitu vingine labda ulikuwa wewe binafsi ulikuwa huifahamu.
Hakuna kitu kama hicho. Sababu wote tulikuwa tunashinda wote kila kitu. Hakuna kitu hicho.
Sasa utaratibu wa mazishi hapa unaendeleaje?
Utaratibu wa mazishi hapa, mazishi kesho saa 10 ndio tunatarajia kuzika.
Wanazika wapi?
Wanaenda kuzikia saa, lakini msiba utakuwepo hapa hapa, kila kitu hapa hapa, huko anaenda kuzika tu.
Kiroboto aliacha watoto wangapi?
Wawili, wa kike na wa kiume.
Kike na kiume. Mtoto wake mmoja labda anajitambua
Yaani mmoja yupo darasa la 4.
darasani.
Mmoja yupo shule ya chekechea.
Mamake Kiroboto anaishi wapi?
Mkulanga.
Yeye taarifa nayo pia anayo.
Anayo na alikuwa ashakuja hapa, lakini tulivyosikia msiba Saku ndo tukaenda Saku, yeye tukamwacha huko, lakini yuko njiani anakuja.
Baba yake?
Baba yake na hiyo taarifa ndo huko Saku.
Watanzania wanahitaji kufahamu kwamba Kiroboto ni mtoto wangapi labda.
Sasa hapo yule mtoto wangapi hapo ndo sijajua mtoto wangapi.
Basi sisi tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Haya, asante.